Habari za sawa watazamaji wa Kismaty TV, tupo katika viwanja vya Nanenane Njiro Arusha. Tumekutana na kibanda kabisa kinacho deal na swala la maziwa, lakini hatujui ni maziwa gani yanatokea wapi. Tumekutana na mhusika, tunataka tuelezee kwa kifupi ni maziwa ya wapi na yanatokea wapi. Karibu kaka.
Asante sana, naitwa Mula, ni branch manager wa Asas hapa Arusha. Tunahusika na usindikaji wa maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya Asas ni maziwa halisi ya ng'ombe, na Asas tunahusika na bidhaa nyingi za maziwa. Bidhaa mojawapo ya maziwa, tuna maziwa fresh ya long life ambayo ni lita 1. Haya maziwa yana uwezo kukaa miezi 9 bila kukaa kwenye friji. Hii ni bidhaa yetu mpya ambayo ina uwezo wa kukompiti na bidhaa yoyote hata ya nje. Pia tuna Asas yogurt. Tuna yogurt za Asas hizi hapa, low fat. Ni drinking yogurt yenye ujazo wa mils 400. Pia tuna yogurt cups ambayo ina mils 150. Pia tuna mtindi. Alafu tuna maziwa pia fresh ya long life ya nusu lita. Pia tuna bucket za lita 4 za yogurt kama unavyoziona pale kwenye friji, na tuna bidhaa nyingi kwa ujumla. Ndio. Asas ni maziwa ambayo yanatoka kwa wafugaji, na Asas inahusika na vyama vya ufugaji zaidi ya vyama 1000, na tuna wafugaji zaidi ya 4000 ambao wanakusanya maziwa ya Asas. Kwa hiyo unaponunua bidhaa ya Asas, unanunua bidhaa imetengenezwa na Mtanzania na bidhaa imetoka kwa Watanzania ambayo ina uwezo wa kukompiti na bidhaa zote za nje. Ukinunua maziwa kama haya, kuna wafugaji 6,000 wako nyuma yako, wanawezesha hii product mpaka imefika leo hapa. Ndio maana tunawasihi Watanzania, unapotumia maziwa ya Asas, unatumia maziwa ambayo ya Watanzania ambayo yanazalishwa hapa hapa Tanzania, na tuna product nyingi sana za Asas. Vile vile tunapatikana sehemu nyingi kama unavyoona namba zetu za mawasiliano utaziona hapo mbele. Ukihitaji yogurt, ukihitaji mtindi, kama una duka lako tunakuletea mpaka dukani on time. Karibu sana.
Asante kabisa. Hiyo ilikuwa ni Asas kutoka Iringa. Tunaambiwa ni maziwa fresh, tunaambiwa ni yogurt, tuna mtindi. Jipatie maziwa yako fresh kutoka Tanzania, usinywe maziwa kutoka nchi nyingine. Deal kabisa na maziwa ya Tanzania yaliyotengenezwa vizuri kwa usafi zaidi, na unaambiwa ukichukua lita 4, umesema una maziwa ya lita 4, una yogurt ambayo unapata lita 4.
Yogurt.
Sawa kabisa. Ni matangazo kutoka Kismaty TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Jacqueline Fortin. Asante.
Na kwa kumalizia tu, Asas tumewahi kuwa washindi mfululizo mara 7 mfululizo. Kumaintain huo ushindi mara 7 mfululizo sio mchezo. Kushinda mara moja ni rahisi, lakini kushinda unaendelea ku maintain ushindi wako ni kitu kigumu sana.
Asante kaka, tumeelewa. Hii ni Asas, wako katika viwanja vya Njiro Nanenane, ni Arusha ambao wanapatikana. Asante, karibu tena.